Ni katika somo la 10 na mada ambayo tutakuwa tukiangazia katika juma hili ni kulipa fadhila ama ukipenda kurudisha, ikiwa ni katika wiki ya Machi 4 hadi Machi 10. Na kama ilivyo ada, kabla ya kuanza tukaweze kupata ombi kutoka kwa mwalimu Anthony.
Tuweze kuomba. Tunakushukuru Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante kwa uongozi wako, asante kwa sabato yako takatifu. Tunapoenda kusoma leseni hii, tunaomba Roho wako akawe pamoja nasi, akatubariki na akawe mwalimu zaidi. Ni katika jina la Yesu naomba tunakuamini.
Amina. Fungu la kukariri linapatikana katika kitabu ni cha Ufunuo sura ya 14 aya ni ya 13.
14:13 inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa. Naam, asema Roho, wapate kupumzika baada ya taabu zao, kwa kuwa matendo yao yafuatana nao.
Sijui kama unaweza ukatuambia kadri vile watu wanavyozidi kuwa wazee, mbona watu wanakuwa na wasiwasi kulingana na maisha pengine?
Naam, wanakuwa na wasiwasi kwa sababu hawakui wanajua litakalowapata katika ule uzee wao. Pengine hawakuwa wameweka akiba ya kutosha ya kifedha, pengine hawakuwa na uhusiano mzuri na jamii ambayo wanaenda kuzeekea.
Naam.
Unaona eh? Vitu kama hizo ndizo zinatia watu wasiwasi. Wengine wanazeeka wakiwa na ugonjwa fulani, hivyo inawapa wasiwasi.
Kwa hivyo pengine naam, kwa hivyo pengine wanaweza kuwa na hofu pia sababu labda maisha ambayo wameishi si maisha ambayo pengine ni ya kufurahisha Mungu. Na sijui kama tunapaswa kuwa na hofu sisi kama Wakristo.
Kiukristo hatupaswi kuwa na hofu sababu katika ujana unakuwa ushajenga mahusiano mazuri na Mungu.
Naam.
Na ukishafika uzee wako ushaweka akiba yako ya kutosha mbinguni, ama uko na ile assurance that uko umeishi vizuri na mahusiano mazuri ya kiutauwa.
Naam, sijui kama utatusomea Zaburi 37:25 tuweze kumuona mtunga Zaburi. Je, alikuwa na wasiwasi kwa sababu pengine umri wake ulikuwa unapiga kasi ama inakuwa vipi?
31
37:25.
37:25 inasema hivi:
Naam.
nalikuwa kijana nami sasa ni mzee, lakini sijamuona mwenye haki ameachwa, wala mzao wake akiomba chakula.
Kwa hivyo mtu mwenye haki afanye nini?
Haombi chakula na hawachwi.
Na hawachwi. Naam, kwa hivyo tunaweza kusema kuwa hofu hizi zote kutoka kwa shetani.
Kweli.
Kama wangesimama katika nafasi ambayo Mungu angependa wawepo, siku zao za mwisho zinaweza kuwa bora na zenye furaha zaidi. Wanapaswa kuweka kando wasiwasi na mizigo na kutumia muda wao kwa furaha kadri wawezavyo na kuwa tayari kwa ajili ya mbingu.
Kwa hivyo wasiwasi, mwalimu, inakuja sababu labda ulimbikiza mali kinyume hata na sheria. Unajua wewe ukikufa ndio mwisho wa familia yako.
Na siku ya Jumapili ni tajiri mpumbavu. Sijui mtu mpumbavu, sijui Mungu alikosea aliposema mpumbavu.
Mtu mpumbavu ni mtu mwenye, naweza sema mwenye kuweka kufanya choices ambazo kinyume nyume na
Kwa hivyo maamuzi ambayo anafanya pengine hayaendani sawa na matakwa ya Mungu.
hayaendani na kile anahitaji. Naam, ama yeye pia mwenyewe hata yeye kile anahitaji hayaendani na chenye anachagua.
Naam. Naam.
Kwa hivyo huyu tajiri huyu mjamaa tunaona tunakutana na yeye pale katika kitabu cha Luka.
Naam.
Ako na utajiri kabisa, lakini yeye alikuwa anadhamini mambo ya kukula, kuvaa na kupiga sherehe kwa mfano, tuseme kijumla.
Naam.
Lakini tunaona pale anaambiwa sasa roho yako inaenda kuchukuliwa, haya mali yako yote yanakusaidia vipi? Ya
Kwa hivyo umesema kisa hiki kinapatikana katika kitabu gani?
katika kitabu cha Luka pale 12 kuanza 16 hapo.
Luka 12:16.
Naam.
Biblia Takatifu inasema, akawaambia mithali akisema, shamba la mtu mmoja tajiri lilikuwa limezaa sana. Akaanza kuwaza moyoni mwake akisema, nifanyeje?
maana sina pa kuyaweka akiba mavuno yangu. Akasema, nitafanya hivi, nitazivunja ghala zangu, nijenge nyingine kubwa zaidi, na humo nitaweka nafaka yangu yote na vitu vyangu. Kisha nitajiambia, ee nafsi yangu, una vitu vyema vingi ulivyojiwekea akiba kwa miaka mingi. Pumzika basi, ule, unywe na ufurahi.
Naam. Naam, hapo chini namwambia nini?
21, 20 inasema, lakini Mungu akamwambia, mbavu wewe, usiku huu wa leo wanataka roho yako, na vitu ulivyojiwekea tayari vitakuwa vya nani?
Naam. Ndio hiyo sasa.
Ndivyo alivyo mtu ajiwekeaye nafsi yake akiba, asijitajirishe kwa Mungu.
Kwa hivyo huyo jamaa tunaona alijiwekea, alijidipikizia mali mpaka ananiambia sasa anaweza lala akule bila kusumbuka.
Naam.
Lakini hizo akiba zote alikuwa amejiwekea za mali ama za utajiri wa duniani tu.
Naam.
Unaona pale sasa anaambiwa wewe mjinga, wewe mpumbavu, sasa unaenda kukufa.
Naam. Naam.
Ya, hii utajiri yako yote na kusaidia namna gani?
Na ndiposa kuna kitu ambacho tunaambiwa katika 21 mwisho anasema
Naam.
asijitajirishe kwa Mungu. Kwa hivyo ni kusema kuwa tunafaa kujitajirisha kwa Mungu kama vile ambavyo tumekuwa tukisema katika lesoni za hapo awali.
Kweli. Naam.
Kwa hivyo sijui ni mambo mawili gani ambayo uliweza kujifunza.
Jambo la kwanza, ukitafuta mali ya duniani yatafute kwa kukusaidia kumtumikia Mungu.
Naam. Pengine na kuwasaidia wengine.
Ndio hiyo sasa.
Naam. Na tunaona huyu jamaa ni kana kwamba alikuwa akiishi kwa sababu ya yeye mwenyewe, kwa sababu sasa anakaa chini na kusema
Naam. Kweli. Kujiambia moyo wangu ridhika sasa.
sasa ridhika, umefanya kazi vizuri, sasa ni wakati wa kula.
Naam. Naam.
Hakujua kuwa Mungu ndiye anajua kesho yake.
Kweli.
Kwa hivyo jambo ambalo tunaweza kujifundisha pia ni Mungu ndiye anajua kesho yetu. Kwa hivyo tuweze kumwachia yote, kwa sababu hatujui kesho iko namna gani.
Naam.
Na sijui kama utatusomea Kumbukumbu la Torati 8:7 hadi 14 tuweze kuona ni wosia gani ambao Biblia inatuambia.
Kumbukumbu la Torati ngapi mwalimu?
Kumbukumbu la Torati 8 tusome 7 hadi 14.
8:7 inasema, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu kuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima.
Naam, tuachie hapo. Kwa hivyo kusudi la Mungu ni kutuweka katika nchi ambayo kuna
Maji mazuri,
maji mazuri, nini tena?
mabonde na milima ambazo ya ni
Naam. Kwa hivyo Mungu anataka kutuweka katika hali ambayo ni nzuri.
nzuri. Naam.
Tusome 8.
8 nasema nchi ya ngano na shayiri na mizabibu na mitini na mikomamanga, nchi ya mizeituni yenye mafuta ya asali.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo Mungu ametuahidi, mambo ambayo ni mazuri.
Kweli.
9,
Nchi utakayokula mikate humo pasina shinda, hutapungukiwa na kitu ndani yake. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba.
yafukuka shaba.
Naam. Nao utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Kwa hivyo 10 inasema nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa.
Naam.
Kwa hivyo tunaona yule tajiri hakuweza kumpatia Mungu shukrani kwa wingi wa mali ambayo alikuwa amepatiwa.
Kweli.
11, jihadharini usije ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nitakazo kuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa.
Utumwa.
Kwa hivyo kuna jambo ambalo tunaambiwa baada ya Mungu kukubariki, usije ukainuka juu.
Usisahau. Naam.
Nakumbuka wiki jana tuliweza kuona ile dhambi ambayo ni ya, tunaweza sema ni ya asili, pale ambapo moyo wa shetani uliweza kuinuka.
Naam. Kweli.
Kwa hivyo mali Mungu akitupatia tunafaa kuwa mibaraka kwa wengine, bali si kwa sisi kujitukuza kama vile ambavyo tajiri huyu amefanya.
Naam. Yeah.
Naam.
Sijui kama una jambo la kuongezea.
Yesu mwenyewe pale katika Mathayo aliambia wale watu
Naam.
wafanye kazi, lakini wafanye wakikumbuka hivi vitu vyote mmiliki ni Mungu. Kwa hivyo sisi na mali zetu zote tu wa Mungu.
Naam. Kabisa.
Naam.
Siku ya Jumatatu ni huwezi kwenda navyo. Sijui kama una mambo mawili matatu ya kutupasha kuhusu.
Hapa ni tuseme tunazungumzia mwalimu, tuseme kukufa.
Naam.
Ukishakufa unaenda wewe tu, hakuna kitu kingine unabeba. Ukiwa ulikuwa umeweka akiba yako kwa Kristo, unakufa na matumaini ya ufufuo.
Naam. Naam.
Naam. Na ukiwa huko na matumaini kwa Kristo, unakufa na bila matumaini.
Bila matumaini.
Kama ulikuwa umeacha utajiri ambao ulikuwa unaendana sawasawa na kiungu niseme, unaweza kurithiwa na watoto wako na jamii yako na kusaidia watu wengine.
Naam.
Lakini kama ulikuwa unajilimbikiza mali ambayo ni ya kudhulumu na kunyanyaza, hapo ndio mwisho.
Naam. Kwa hivyo jambo ambalo pengine tunaweza kujifundisha ni kwamba mtu akifa mali yake itabaki katika ulimwengu huu.
Kweli.
Kule ambako anaenda haendi na mali. Kwa hivyo tuweze kutumia mali yetu vizuri wakati ambapo tuko hai.
Naam.
Tusije tukangoja mpaka, natumai itakuwa katika siku ya Jumatano pengine ama Alhamisi.
Hiyo iko Alhamisi. Naam.
Tutaweza kuzungumzia, tusije tukangoja wakati ambao tunaenda kufa labda ndo tunaanza kupatiana mali, kwa sababu ile motisha ya kupatiana mali ni kwa sababu tunakufa, si kwa sababu ya upendo ambao Mungu ametukirimia kwa wengine.
Unaenda kukufa. Naam. Naam.
Nakumbuka tumekuwa tukisema dini safi na yenye haki ni kuwatembelea wale yatima na kufanya mambo kama yepi,
Naam. Kuwajali, kuwasaidia wenye wanahitaji mahitaji.
mahitaji mbalimbali.
Naam.
Naam, hiyo ni siku ya Jumatatu. Tukumbuke kwamba vitu vyote ambavyo tunajilimbikizia tutaenda navyo mbinguni, na Mungu ndiye mumiliki wa kila kitu.
Kweli.
Kwa hivyo tuishi kana kwamba tunafahamu hilo, tusije tukaishi kama tajiri mpumbavu.
Naam. Naam.
Siku ya Jumanne ni anza mahitaji binafsi.
Naam.
Je, unafaa kuanza kwingine ama wanasema kwa kimombo charity begins at home?
Kweli. Na hata Yesu alianzia kazi nyumbani, alafu akaenda kwa mataifa.
Kwa hivyo alianza nyumbani, na pale ambapo pia na watuma wale wanafunzi wake alisema waweze kuanzia, waanzie nyumbani kisha baadaye waende kwa mataifa.
Nyumbani, waende kwa mataifa. Naam.
Je, Biblia inapinga marufuku ya uzalishaji wa mali ama vipi?
Biblia kwa upana wake Biblia haipingi.
Naam.
Mbinu unayofanya ndio sasa inaleta tofauti.
Naam.
Na kuna ile inamaanisha mwalimu ujianze kibinafsi kwanza, ili uweze kunisaidia lazima ukue uko na chenye unisaidia nacho.
Naam. Naam.
Yeah? So wewe ukijikuza, tuseme umefanya kazi zako, Mungu amekubariki, of course utafanya kwa kufanya kazi, kwa kusalisha pesa, yeah?
Naam. Naam.
Lakini sasa ile mbinu unasalisha nayo ndio inaweza leta utofauti.
Na pia pengine labda una familia, lazima pia familia yako ikuwe umeiweza kuiweka katika hali nzuri, ndiposa unaanza kwingine.
Naam.
Unajua kuna wengine wanaacha familia zao zikiteseka kwa kisingizio kuwa ni injili ama wanasaidia wengine, lakini ukiangalia familia zao wameweza kuziacha kabisa, haziko katika hali nzuri.
Naam. Naam. Hiyo ni injili yao hiyo.
Kwa hivyo tuseme ianzie nyumbani, kutokana na ule upendo ambao Mungu ametupatia pale nyumbani, tunaenda pamoja katika kuwatafuta wale wengine, na uwakili mzuri wa vile ambavyo Mungu ametubariki navyo, na haushughuliki tu kile tulicho nacho tukiwa hai, bali pia na kile kinachotokea baada ya sisi kuondoka, kwa sababu Bwana asiporudi wakati tukiwa hai, siku moja tutaondoka, wakati mali zetu ziwe kidogo au nyingi zitabaki.
Kweli. Naam. Kweli.
Kwa hiyo ni juu yetu sasa kupanga mapema ili kile tulichobarikiwa kiwe baraka kwa wengine na kwa ajili ya kuendeleza kazi ya Mungu.
Naam. Siku ya Jumatano, msaada katika kitanda cha kifo.
Yangu inasema ni hisani wakati wa kukaribia kufa.
Naam, hii inaweka vizuri sana mwalimu.
Naam.
Inasema kitanda cha kifo.
Kwa hivyo
Yaani umelalia kifo kabisa. Ya?
Timotheo wa kwanza 6:17, kile ambacho nilijifundisha pale ni walio matajiri wasije wakajivuna, wasitumainie utajiri wao, waweze kumtumainia Mungu ambaye yeye ndiye anapatiana vyote.
Naam. Waka. Naam. Naam.
Kwa hivyo akikupatia na yeye wapatie wengine.
Kweli.
Ukisoma katika Wakorintho wa pili 4:18 inasema tusiviangalie vinavyoonekana, bali tuweze kuviangalia visivyoonekana, kwa sababu vinavyoonekana ni vya muda tu, vitapita, bali vile ambavyo havionekani ni vya milele.
4:18. Onekana. Kweli. Uzima wa milele.
Mithali 38 nayo ikaweza kusema Mungu aweze kutuondolea ubatili na uongo. Usinipe umaskini wala utajiri, unilishe chakula kilicho kadiri. Kwa hivyo Mungu anatupatia chakula ambacho kinaweza kutushibisha.
Kweli.
Alafu Mhubiri 5:10, apendaye fedha hata shiba fedha, wala apendaye wingi hata shiba nyongeza. Yote ni ubatili. Kwa hivyo mambo yote ni ubatili.
Naam.
Tunafaa kumtumainia Mungu ambaye uliweza kusema ndiye mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu.
Imani yetu. Naam.
Naam, sijui kama wakati ambapo watu wanataka kufa kama vile ambavyo tumesema awali, si wakati mwafaka wa sisi kuanza kuwa katika ile hali ya kuweza kupatiana mali.
Mwalimu, ukiangalia mabwana wengi wale matajiri, akishafika ule umri sasa, ameenda hospitali, ameambiwa wewe umebakisha miezi 2 uweze kufa.
Naam. Naam.
Ama bwana wanakuja wanasema wamegundua pesa haiwezi nunua moyo ama uhai.
Afya ama uhai. Naam.
Naam. Hiyo kitu nilipokuwa nasoma hapa niligundua hiyo statement iko na uzito wake, sababu ukingoja mpaka ile siku ya mwisho ndio sasa unaanza kusema nasaidia maskini, nasomeshea watu wajiwezi watoto, ya ndio sasa ufanyi hivyo kwa motivation ya upendo wa Mungu, unafanya hivyo kwa hofu ya kifo ya.
Naam. Naam.
Alafu sasa jingine ni eti unataka ku corrupt Mungu,
Yaani ni kana kwamba unajaribu kumpatia Mungu rushwa, na tunajua
ya unapea Mungu rushwa.
Mungu hapokei rushwa.
Naam, ili yaani umeponda raha miaka yako yote, sasa hii miezi 2 ndio unataka kupatia Mungu, ya hiyo haipo kabisa.
Hawezi. Naam. Naam. Kwa hivyo Mungu anaangalia malengo pia ya binadamu, unapatiana kivipi?
Naam. Naam.
Kwa kimombo anasema ni the motive.
Kweli.
Siku ya Alhamisi ni urithi wa kiroho. Je, kuna kitu kingine ambacho tunaweza rithi zaidi ya urithi wa kiroho?
Hamna.
Na mbona unafikiria watu wengi wanauza urithi wao wa kiroho?
Kwa kudhamini ya dunia.
Wanadhamini ya dunia.
Naam.
Je, ni mambo kama gani haya ambayo watu wanayathamini?
Maisha ya kidunia mwalimu, mtu kama vile tumesema unaishi maisha yako kidunia, unakimbizana na dunia, ya haukumbuki hata ukipata maskini huwezi msaidia hadi amuue, ya uchukue upate chenye unataka wewe, hauna haja na mwenzako, lengo lako ni wewe, wewe na wewe, ya mambo ya Mungu hayo ujali, ujali.
Naam. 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 Naam.
So hapo unayathamini ya dunia, unasahau na ya kiroho.
Naam.
Pale miaka itakapo sasa fika kwa kitanda cha mauti, hapa ndio unaanza kusema na nilifanya makosa, lakini majuto huja baadaye na huja kinyume.
Naam. Naam.
Naam.
Sijui kama unafahamu kisa cha Gehazi, yule bwana alikuwa ni msaidizi wake mtumishi Elisha, pale ambapo Elisha amemponya yule jemedari Naamani, kumpona Naamani, lakini pale ambapo amemponya sasa ikawa anataka kumpatia shukrani kwa kumpatia mali, na tunaweza kuona yule bwana ambaye ni Elisha aliweza kukataa kwa sababu alitambua kuwa hakuna kitu ambacho alifanya yeye, ni nguvu za Mungu.
Ya, naam. Naam. Kweli. Ni za Mungu ndizo zimeponya yule bwana.
Kwa hivyo hakutaka mali.
Naam.
Lakini yule jamaa mwingine naye akaweza kuona, Gehazi akaweza kuona ni mwanya pengine wa yeye kuweza kupata zile mali.
Gehazi sasa wa kunyakua ile pesa.
Kwa hivyo anarudi kinyume nyume na kusema yule bwana amenituma nichukue zile hela, lakini tunajua ilikuwa uongo.
Naam. Kinyume nyume nichukue zile hela. Naam.
Kwa hivyo alidhamini mali ya dunia kuliko urithi wa kiroho, na kwa hilo tunaambiwa anapata ukoma.
Kweli. Urithi wa ufalme wa kiroho. Naam. Naam.
Kwa hivyo basi itabidi tuweze kufanya maamuzi ambayo hayatatuweka katika hali ambayo si nzuri katika imani yetu.
Kweli.
Na mpenzi mtazamaji, tumefikia tamati mwa uchambuzi wa lesoni wiki hii.
Natumai mnazidi kubarikiwa. Ikiwa hujasubscribe, wanasema una subscribe, unabonyeza kidude kile, una comment, alafu kisha baadaye wanasema una like.
Kubonyeza pale, komenti pale pia.
Kwa hivyo unafanya hivyo vitu vyote.
Alafu tunakutana wiki ijayo katika kusimamia katika nyakati ngumu.
Naam, tutaweza kumaliza kwa ombi. Tuamini, tuombe. Mtakatifu Muumba, tunakuja mbele zako tukiwa na wingi wa shukurani kwa yale ambayo tumeweza kujifunza katika juma hili. Umeweza kutuonyesha vile ambavyo tunafaa kulipa fadhila, si kungoja mpaka wakati ambapo tunaelekea kufa ndiposa tunaanza kuwa na ile shauku ya kutaka kusaidia. Tunajua upendo hutoka kwenye roho na upendo unatokana na Mungu mwenyewe. Kaweze kutusaidia tukaweze kuwa na upendo ambao unabubujika kutoka mioyo yetu. Ni katika jina la Yesu tunaomba hata na kuamini. Amina.